Sitaki mkimbie. Tunataka tuanze operation kali sana. Msitulaumu, sawa? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hawa vijana wengi wanaendesha bila leseni. Sasa nakuja sasa. Yawi! Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya niseme neno moja. Naomba bajaji na bodaboda mnisikilize vizuri. Nataka niwaambie kitu kimoja. Neno nitakaloanza kulisema hapa mtastuka. Yawi! Tunataka tuanze operation kali sana ya msako wa madereva wa bajaji na bodaboda ambao hawana leseni. Yawi! Sasa nakuja sasa. Mnisikilize vizuri. Hapa ninapoondoka hapa leo, nani kiongozi wenu? Nataka wa bajaji mmoja, wa bodaboda mmoja. Mje hapa mbele. Viongozi. Nafasi mkiipoteza msitulaumu, sawa? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hawa vijana wengi wanaendesha bila leseni, lakini vijana wetu, lakini wako kwenye kutafuta kipato. Kuna wakati wanapita katika mazingira ambayo ni hatarishi. Aidha wanakimbia polisi au vingine. Sitaki mkimbie. Sasa mimi nasema hivi, kati yenu kile kundi, katika kundi la bodaboda, nataka watu 30 ambao hawana leseni. Nimesema ambao hawana leseni. Wajiorodheshe. 10 nitawalipia mimi. 10 wengine atawalipia RTO. Hapo jumla wangapi? 10 wengine atalipa OCD. Hapo jumla wangapi? Sasa hii nafasi muipoteze ili kesho mjute, sawa? Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yuko hapa, yeye ni gari kubwa kwetu. Anaweza akasema 50. Sasa mimi siwezi kumuingilia. Lakini nisibague, tuna vijana pia kule wa bajaji. Nataka vijana wa bajaji pia 10. Tunataka hiyo orodha mtupe hapa ikionyesha wewe ni nani, huyu ni nani, anaishi wapi, mwenyekiti wa mtaa, namba yako ya simu na kijiwe ambapo unafanyia. Nimesema vitu vingapi? Kwa hiyo nitaka kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu tunapokuja hapa pia tuonyeshe kwamba pia tupo kwa ajili yao. Tuwatakie udereva mwema wa kujihami. Awi! Mheshimiwa, nashukuru sana.